Serikali kwa upande wake imeendelea kuongeza idadi ya walimu, isipokuwa ni kweli kwamba walimu hawajatosha. Kwa hiyo serikali itaendelea kuongeza kadiri ya uwezo, lakini siwezi kusema kwamba sasa wasimamizi wa sekta ya elimu watachukuliwa hatua baada ya serikali kukamilisha kila kitu. Hapana, hiyo serikali itaendelea kutimiza sehemu yake kadiri ya uwezo, na lakini vile vile sisi tukisema serikali baki pamoja na sisi lazima tutimize wajibu wetu wa kuchukua hatua kutatua yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Kwa mwalimu kutoroka mwezi mzima hayuko shuleni, hili jambo halitaji kusubiri mpaka serikali itimize walimu wote. Huyu ni mtoro, anatakiwa achukuliwe hatua. Afisa elimu kata kutokuchukua hatua yoyote kwa mapungufu ambayo yanajitokeza kwenye shule, kuchukua hatua kwa ripoti za wadhibiti ubora, huyu anatakiwa wajibishwe. Wala hatuhitaji mpaka serikali itimize kila kitu. Isipokuwa nachokisema ni kwamba ndani ya mkoa wa Songwe tunahakikisha kwamba yale mapungufu ambayo yako ndani ya uwezo wetu, na mengine sio ya kibajeti wala sio ya kifedha, kwamba fedha ni kidogo ndio maana tumemwacha huyu afisa elimu kata ashinde kilabuni badala ya kusimamia elimu. Hiyo haihitaji fedha. Ni swala kwamba huyo analipwa mshahara na posho kwa ajili ya nafasi yake hiyo, haitendei haki, anachukuliwa hatua. Kwa hiyo kwa upande wa serikali, serikali kuu na halmashauri, wajibu unatimizwa kwa namna hiyo. Kwa upande wa wazazi, mkoa wa Songwe ni mkoa wa mfano. Mnaona kwamba tunajenga maboma mengi hususan hapa Mbozi. Hii ni nguvu ya wazazi. Kwa wazazi wanatimiza wajibu wao. Siamini mzazi ambaye anajitolea asubuhi mpaka jioni kwenda kujenga boma ashindwe kumuhimiza mtoto wake kwenda shule. Hiyo nguvu anajitolea kwa ajili ya kujenga boma anaipoteza ya nini? Lakini ni wito kwamba wazazi mkoa wetu wa Songwe tujitahidi kuwahimiza wazazi na walezi, tujitahidi kuwahimiza watoto wetu kupenda elimu, kupenda shule. Tuna wajibu huo. Walimu peke yao, serikali peke yake haitoshi kukamilisha hii mission ya watoto kupenda shule na kusoma na kufanikiwa katika elimu. Nafasi ya wazazi ipo na ni muhimu. Kuna wengine kwa mfano wanaoza watoto wao, wanatorosha wakaolewe baadaye ya kwenda kusoma. Ni mambo ambayo tunayapigia marufuku.